Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ambavyo ninastahiki kwanza kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tufahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa rehma zake na upana wa fadhila zake ndiyo hivi sasa tunaendelea kutumikia neema ya Uislamu na tunaendelea kutumikia neema yake ya afya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wingi miongoni mwetu walitamani kuwa kama sisi, waingie katika mwezi wa Ramadhan, mwezi uliojaa baraka ndani yake, wakiwa na afya itakayowawezesha kukabiliana na ibada ya funga na itakayowawezesha kuwapa nguvu za kusimama usiku kuswali visimamo mbalimbali, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa taufiki hiyo. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akikuchagua wewe ukawa ni miongoni mwa wale ambao afya zao ziko vizuri, wanaweza kuitekeleza ibada ya funga, na afya zao ziko vizuri, wanaweza kusimama usiku kuzitekeleza ibada mbalimbali, visimamo vya usiku, itumie fursa hiyo. Itumie fursa hiyo na umwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi ni katika wale ambao wenye kuzishukuru neema zako pale ambapo umewatunukia. Faqad qala Allah Subhanahu wa Ta'ala, washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na muzishukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa nyinyi kweli ni wenye kumwabudia yeye peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na namna ya kuzishukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kukiri kwa midomo yetu kwa kusema alhamdulillah, na kukiri kwa mioyo yetu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufadhilisha kwa neema hizo, ni wajib viungo vyetu vifanyie kazi neema hiyo katika jambo ambalo lamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni wajibu wa kila mmoja miongoni mwetu sisi kuzitumia vizuri fursa hizi. Tulikuwa tukiamrizana Ramadhani itaingia. Leo hii tukisimama usiku kuswali katika swala za tarawehe na qiyamul laili, tutasoma juzuu ya 14. Hii ni ishara yenye kutuonyesha ya kwamba siku zinayoyoma, siku zinakwisha. Rabiha fihi man rabiha wa khasira fihi man khasira. Atakula faida yule atakayekula faida katika wale waliojitambua na wakafahamu ya kwamba hizi ni ayyama ma'dudat, zitakwisha kwa kufumba na kufumbua. Na watakula hasara wale ambao waliziona ni nyingi na wakajipa matumaini ya kwamba itaweza kumalizika Ramadhani hii na itakuja nyingine na itakuja nyingine, zote tutazipata. Hatimaye Ramadhani hii inamaliza, hawajajiandaa na hawajaifanyia kazi na hawana uhakika wa kukutana na Ramadhani nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa kwa ajili ya wale ambao watajipinda vizuri katika miezi kama hii na siku kama hizi neema kubwa sana siku ya Kiyama. Kwa mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha tabaraka wa ta'ala, inna lillahi tabaraka wa ta'ala mi'ata rahmatin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana rehma 100, ameziumba, amezimiliki yeye, anazisarif atakavyo yeye. Na ndiyo maana sisi tukiomba maombi yetu mwisho huwa tunamalizia kwa kusema birahmatika ya arhamar rahimin, kwa rehma zako ewe mrehemevu mwenye kuwarehemu viumbe wote.
Hiki kitu kwa rehma zako hiki, kila mmoja anatakiwa akifahamu kama vile ambavyo Mtume amekielezea. Hizo rehma ambazo wewe waomba maombi yako kupitia rehma hizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba rehma 100. Anzala minha rahmatan wahidatan baina aljinni wal insi, akateremsha rehma moja tu hapa duniani baina ya majini na wanadamu, walbahaim walhawam, na wanyama na vijidudududu, vyote hivyo akavigawanyia rehma moja moja. Fabiha yataatafuna, kwa kupitia rehma moja hiyo ndio viumbe wanaoneana huruma, wanasaidiana kila penye shida. Wabiha yatarahamun, na kwa kupitia rehma moja hiyo iliyogawanywa kwa walimwengu wote ndio viumbe wanaoneana huruma. Wabiha ta'tifu alwahshu ala waladiha, na kwa kupitia rehma hiyo ndio unamuona kuku anamuonea huruma mwanawe, unamuona sisimizi anamuonea huruma mwanawe, alimradi kila kiumbe kinamuonea huruma mwanawe. Anakuwa ni mkali. Kuku akiwa na watoto, ukimpitia karibu yake anaweza akakudhuru. Kwa nini? Kwa sababu anahisi unaweza au unataka kuchukua mtoto wake na kumdhuru mwanawe. Huruma ya hali ya juu. Yuko tayari mvua impige yeye, lakini awafunike watoto wake wasipatwe na madhara ya baridi ile ambayo itawapiga katika mvua. Hivyo hivyo mwanadamu, hivyo hivyo kila kiumbe. Rehma moja hiyo. Wa akhara Allahu ta'ala 99 rahmatan, Mwenyezi Mungu akazibakisha rehma 99 siku ya Kiyama. Hapa duniani ameitoa moja, ndio viumbe wote wanahurumiana kwa rehema hiyo. Akazibakisha rehma 99, yarhamu biha ibadahu yawmal qiyama, apate kuwarehemu kwa rehma hizo 99 waja wake siku ya Kiyama. Hataki kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulikamata gurupu kubwa la waja wake akalitia katika moto wa Jahannam, isipokuwa wale ambao watachagua wenyewe kwamba sisi tunataka kwenda katika moto wa Jahannam. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki hivyo. Huruma zake amezikusanya 99 siku ya Kiyama kwa lengo la kuwaonea huruma viumbe, asiwaadhibu. Ukiona kiumbe ameingia katika orodha ya watu wenye kustahiki kuadhibiwa, ujue huyo amepindukia mipaka katika kumkera Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki, anasema wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma zangu mimi zimekienea kila kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema katika hadithi anayosimulia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, anasema qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bisabiin, Mtume wa Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya vita alikuja amekamata mateka wengi sana. Anatuonyesha ni namna gani Mwenyezi Mungu ana huruma, hataki mimi na wewe tuende motoni. Ikithibiti mja ni muovu, ameandikwa kuwa ni katika watu wa motoni, jua kwamba huyu amepetuka mipaka mikubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka ametoka katika rehma na huruma za Mwenyezi Mungu, ameingia katika upande wa pili wa ghadhabu za Mwenyezi Mungu, na ghadhabu za Mwenyezi Mungu ziko chini, zimefunikwa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema fa idha imra'atun minas sabi tas'a, tahamaki ghafla anaonekana mwanamke mmoja katika wale wanawake walioshikwa mateka, anahangaika na kwenda huku na kule. Idh wajadat sabiyan fi sabi, basi ghafla anaonekana yule mwanamke anahangaika, anapekua mizigo kwenda huku na kule, kumbe alikuwa anamtafuta mtoto wake, hakumuona katika orodha ya watu walioshikwa mateka na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ghafla akaja akamuona mtoto wake kati na kati ya wale mateka aliyowashika Mtume sallallahu alaihi wasallama. Akhadhatuhu, akamshika haraka haraka. Faalzakhatuhu bibatniha, basi akamkumbatia yule mwanamke yule mtoto wake, akamgandisha kwenye tumbo lake. Faardhaatuhu, pale pale akatoa titi lake mbele za watu, hakuna aibu, akalitoa kumnyonyesha mtoto wake ambaye kwa muda kadhaa hakuonana naye. Zile pirika pirika za vita, pirika pirika za mateka, huyu kashikwa pelekwa huku, huyu kashikwa peleka huku, mtoto wake ana njaa. Ile huruma yake alionayo juu ya mtoto wake Huruma, aonekana anahangaika, anazunguka, anenda huku nenda kule. Basi ghafla kuja kumtupia macho kumuona, do yule pale, pekua pekua, pisha pisha, kamkamata mtoto wake kwanza, kamkumbatia sana. Bila shaka hapo vilio vitakuwa vingi sana. Anamtafuta mtoto wake kwa muda mrefu. Fa ardha'athu, pale pale anaonekana analitoa titi lake, anampa mtoto, anamnyonyesha yule. Masahaba wapo wanaiona ile picha pale, na mtume yupo anaiona ile picha pale. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mtume wa Mwenyezi Mungu akasema, atarauna hadhihi almar'ata, je, mnamuona mwanamke huyu, tarihatan waladaha fi nnari, je, inawezekana kweli mwanamke huyu akamkamata mtoto wake huyu kwa sampuli hiyo aliyokuja akamtafuta kwa nguvu zote, kisha alipompata mnaona hivyo alivyomkumbatia kwa mapenzi yote, na hatimaye anatoa titi lake mbele za watu bila ya haya, kwa sababu tu ya mtoto wake ana njaa. Hivi mnadhania kwamba mwanamke huyu anaweza kweli kumkamata mtoto wake akamrembea katika moto? Faqulna, anasema Umar ibn al-Khattab, tukamjibu mtume kwa kumwambia, la wallahi, haiwezekani, haiwezekani kwa namna hii na huruma hii anayoonekana hapa, haiwezekani huyu amkamate mtoto wake amtupe katika moto. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lillahi Allahu arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha, Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi na waja wake kuliko mwanamke huyu huruma yake kwa mtoto wake. Hivyo hivyo ambavyo mnaona huyu alivyo kwa mtoto wake, na mkanijibu ya kwamba hawezi kumkamata mtoto wake akamtupa katika moto, hivyo ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Kumkamata kumtia motoni ni jambo kubwa mno. Ikifikia pahala mtu katiwa motoni, huyo kakera, kapindukia kwenye kero. Mwenyezi Mungu katika rehema zake ameweka mwanadamu akitenda wema mmoja anamlipa kwa 10. Inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra, Mwenyezi Mungu hadhulumu hata punje ndogo ya wema au punje ndogo ya amal. Wa in taku hasanatan, na kama itakuwa tendo alilokwenda nalo mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu ni tendo jema, yudhaifaha, Mwenyezi Mungu huliongeza makusudi ili wewe na mimi tusiingie katika adhabu. Lile jema ambalo tunalifanya Mwenyezi Mungu huliongezea ongezea malipo ili mema yetu yawe mengi. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, tutawalipa viumbe ujira wao biahsani, kwa namna nzuri zaidi, ma kanu ya'malun, kuliko vile walivyokuwa wanatenda wao. Wewe umetenda kitu kidogo tu, utakuja kushangaa mbele ya Mwenyezi Mungu, hii kitu rakaa mbili tu nilisimama usiku mbili tu, tena rakaa mbili zenyewe, ya kwanza nilisoma qul ya ayyuhal kafiruna, rakaa ya pili nikasoma qul huwallahu, bas virakaa viwili hivi ndo malipo yake haya. Lo, je, ningelikuwa ninaswali kila siku usiku kwa juzuu moja, juzuu mbili, juzuu tatu, hivi tu? Ndivyo yalivyo mambo. Mwenyezi Mungu anasema wa intaku hasanatan, na kama itakuwa amal unayokwenda nayo mbele ya Mola wako ni njema, yudhaifaha, ataiongeza, wa yu'ti min ladunhu ajran adhima, na atatoa Mwenyezi Mungu kutoka kwake ujira mkubwa. Sikwambii tena umekutana na amal inayofanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ujue Mwenyezi Mungu akikupa fursa kama hapa tulipo sisi, tuna fursa ya dhahabu, fursa moja kubwa. Akitoka mtu hapa madhambi yake hayakusamehewa, hakuandikwa katika wale waliorehemewa, hakuandikwa katika waliotolewa katika walioachwa huru na moto. Huyo mtu asitafute wa kumlaumu siku ya Kiyama isipokuwa nafsi yake tu. Yaangalie mazingira hayo. Mtume anawaambia masahaba wake, hivi mnamuona mtoto huyu, mwanamke huyu anaweza kuja kumtupa mtoto wake katika shimo la moto huyu? Anasema hapana, haiwezekani. Ukifahamu hiyo vizuri, sasa njoo uelewe Siku Mwenyezi Mungu atakapokasirika na akaamua kubadilisha mazingira ya ulimwengu, akaamua kuwaonesha viumbe kwamba sasa kiyama kimefika, wale walionikasirisha leo watanitambua mie nani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'adhim. Enyi watu, muogopeni Mola wenu, msipoteze muda wenu duniani hapa, siku zinakwisha hizi. Kama ambavyo umekuja duniani, umekuja huna miadi, basi naam, utaondoka duniani bila ya miadi. Muogope Mola wako. Fahamu vizuri, inna zalzalata as-saati shay'un 'adhim, hakika ule mtikisiko wa saa ya kiyama atakapoileta Mwenyezi Mungu, zahma zitakavyokuwa zinatokezea hapo, ndio wakati wa hukumu unakaribia. Shay'un adhim, hilo ni jambo moja kubwa sana ndugu zangu. Kama mtu hakujiandaa, siku hiyo ikifika atakuja kujuta majuto ambayo hayatosaidia chochote. Maandalizi ni sasa hivi. Yauma tarawunaha, siku hiyo mtakuja kuona mambo makubwa. Miongoni mwa mambo makubwa, tadhhalu kullu murdhi'atin amma arda'at, kila mwanamke mwenye kunyonyesha atamkamata mtoto mrembele mbali kwa mfadhaiko ambao utakuwepo siku hiyo. Dhibiti vizuri. Mtume kamuona mwanamke anavomtafuta mwanawe, anamkumbatia, anawauliza, mnadhani huyu atamtupa mtoto wake huyu? Maswahaba anasema huyu hawezi kumtupa, hakuna mama anayemtupa mwanawe. Ukiona mtu kazaa mtoto alafu kamtupa mwanawe, uje mwenda wazimu kupindukia huyo. Huruma ya mama haiwezekani kabisa kumlazimisha au kumpelekea kumtupa mwanawe asimjali. Mwanamke akiona mwanawe anapigwa kwa kosa ambalo anastahiki kupigwa, sa mtoto kakosea, baba mtu anamkamata anampiga, basi mama huku machango anamkatika, anakwambia chango la uzazi linaniuma nikiona mpiga. Anapigwa mtoto kwa kosa ambalo anastahiki kupigwa. Lakini mwanamke zile huruma zake hawezi hata kuangalia za kutoka nje huko, asema sitaki hata kuona mimi, mpige ukishakumaliza ndo utaniita mimi huko, siwezi hata sauti ya kusikia ile, ndo anapigwa. Na mtoto akipigwa mara nyingi ulia mama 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 mama, basi ile mama mama ile inakuwa inamuumiza mwanamke. Mazingira ni kama hayo. Ikifika wakati Mwenyezi Mungu sasa anasimamisha kiyama, waliofaulu watafaulu, walioharibikiwa sasa kizaazaa kinaanza hapo. Mwenyezi Mungu anasema ile shida itakavyokuwa wakati huo, tadhhalu kullu murdhi'atin amma arda'at. Kama kuna mwanamke ananyonyesha, kiyama kinasimama wakati huo, wallahi atamtupilia mbali mtoto, nafsi yake kwanza. Ah, si mwanao huyu uliyemzaa kwa uchungu, ukawa tayari kugombana na jirani. Kanga mwanamke anaiweka kifuani, anatoka anakwenda madrasa kugombana na mwalimu, kisa nini? Kampiga mtoto wake kwenye tahfidh mathalan. Mtoto hifdhi haijakaa vizuri, kapigwa na mwalimu. Mwanamke anakuja, shungi limekaa sijui vipi, nikabu kaisahau, kaenda huku. Unajua mie, unajua uchungu gani niliompata mie kwenye kumzaa huyu, unajua mimi mimba yake mmebeba vipi mie, unapiga piga tu unapiga piga tu. Ngoja ifike siku kiyama kisimame, tuone kama haya yatakuja. Mwenyezi Mungu anasema atamtupa kwa ule mfadhaiko ulionao utakaotokezea wakati huo. Tadhhalu kullu murdhi'atin amma arda'at watadha'u kullu dhati hamlin hamlaha, na atazaa kila mwanamke mwenye mimba au kila kiumbe chenye mimba kitaiweka mimba chini. Mfadhaiko wa saa ya kiyama ni mkubwa. Mwenye mimba anakwenda mbio, mtoto anatoka, na kama ni mapacha watatoka piu piu piu, wanatoka hivi, hana habari kama anazaa. Ule uchungu uko wapi? Sasa hivi hapa kwenye uzazi wa kawaida mtu imekuwa tafrani, kelele, uchungu umembana, abebwe peleke hospitali, kama atamzalishe sukuma, hakuna kusukuma wakati huo, mtoto atatoka mwenyewe, wala mtu habari hana. Pale ambapo mtu atabainikiwa kwamba do, leo kiyama, kile kiyama kishafika leo, lo, mtoto anadondoka chini pale, mimba mtu wala haisi. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watadhau kullu dhati hamlin hamlaha, kila mwenye mimba, mimba itadondoka chini. Watara nnasa sukara, utawaona watu wamelewa. Dizi mtu anakwenda kajipiga na kiambaza huko, anakwenda kupiga na kiambaza huko, tafrani kubwa ulimwenguni wakati huo. Wama hum bisukara, na hali ya kuwa hawajalewa.
Walakinna adhab Allahi shadid, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu jamaa, adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali, inamtoa mtu katika sensi ya kawaida, inampeleka mbali sana. Wakati huo mtu atayakumbuka toka ujanani, toka kwenye utoto, toka wakati wa kubale, kumbukumbu inamjia pale, oh, leo ndo yale mambo nilokuwa ninaambiwa mimi, leo ndio wakati huo. Ndugu zangu wa Kiislamu, huu wakati unahitaji maandalizi, na maandalizi yake ni kuhakikisha hatumkeri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa kubwa wala si kwa dogo. Hatari tulionayo sisi ni kule kudharau madhambi madogo madogo. Hii ni hatari kubwa ambayo imesibu katika vifua vya Waislamu hivi sasa, au vifua vya wanadamu hivi sasa, ni kudharau makosa bila ya kuangalia nani tunamkosea. Tunadharau makosa bila ya kuangalia nani tunamkosea. Leo imefikia wakati ulimwengu unayatangaza makosa makubwa makubwa ambayo watu waliadhibiwa kwa adhabu kubwa kubwa. Leo imekuwa yanatangazwa na yanapigiwa sera, na wale watakaokataa kuyakubali mambo kama hayo wazuiliwe misaada duniani, bila ya kufikiria watu wanamkasirisha nani. Mmoja katika wenye hikma anasema, anaitwa Hilalu ibn Sa'd radhiyallahu ta'ala anhu, anasema la tanzur ila sighari al-ma'siyati, ewe Muislamu wewe, usiangalie wewe udogo wa kosa unalolifanya, ili tu usiangalie hivyo, walakin ndhur, lakini angalia li'azamati man asaita, ule utukufu wa yule unayemkera wewe. Wewe ni nani mpaka umkere yeye? Hebu kila mmoja sasa hivi hapa achukue katika akili yake na taswira yake, hapa pana rais amesimama mbele yetu, rais wa nchi. Nyuma kuna gadi kubwa inamlinda, wanajeshi waliovaa kisawasawa, kijeshi kabisa. Kisha mtu athubutu kumkera huyo rais au kumtukana huyo rais wa nchi, nini atafanywa hapa sasa hivi duniani? Arekodi mtu kijiklipu chake hivi, alafu aseme William Ruto 1 2 3 4 5. Ataona mambo makubwa. Watu wanaogopa kuyafanya hayo kwa sababu yanaweza yakawakuta mambo ya kupwa na ya kujaa katika ulimwengu huu. Wakavamiwa, wakatumiwa watu kisirisiri, wakauawa bila kujulikana, au ghafla mtu kakamatwa kapotezwa hajulikani yuko wapi. Mambo makubwa makubwa. Mtu anatetemeka akisimama mbele ya rais, anatetemeka. Wakati mwingine anaweza kumtoka mikojo mtu mzima, anaulizwa maswali na rais labda kwa uharibifu au kosa alilofanya, au mtu kapelekwa mahakamani, anapandishwa mahakamani, hofu, mtu usiku halali. Subhanallah, vyote hivi ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukubwa wake. Mfano ni hivi, si yeye Mwenyezi Mungu, ni maneno yake tu, yale maneno ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Maneno ya Mwenyezi Mungu. Lau tungeliteremsha hii Qur'ani kwenye majabali, ile Qur'ani ndio majabali yakaambiwa hichi kitabu mmeteremshiwa nyie, kwa hivyo fuateni maelekezo ya Mwenyezi Mungu yaliyomo humu. Lau tungeliteremsha kwenye majabali, wallahi ungeliyaona majabali khashian, ni yenye unyenyekevu mkubwa, mutasaddian, yenye kuvurugika vurugika kama mchanga, kama mchanga hivi, sakika sakika, hakuna mlima hata mmoja utakaobakia. Kwa nini? Min khashyatillah, kutokana na hofu kubwa ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tilka al-amthalu, hiyo yote ni mifano, nadhribuha linnasi la'allahum yatafakkarun, tunaipiga mifano hiyo kwa watu angalau huenda wakatafakari. Ikiwa mlima ni nini? Hebu pita pahala, toka tembea kidogo, nenda katembee kwenye milima ulione nyangarika lima lilivyo. Mlima uwe unaogopa kutetemeka kwa hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalik Fahiya kalhijarati au ashaddu khashya wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, katika haya majabali yako yale ambayo yanapasuka pasuka na kuporomoka kwa hofu ya Allah. Wakati mwingine unaweza ukaona wewe balaa limetokezea, mijiwe inaporomoka katika mlima, vyombo vya habari vikenda vikarekodi balaa kubwa limetokea katika mji, kumbe jiwe lile au jabali lile limeporomoka poromoka kwa sababu ya kukaa kuvuta ule ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ikaperemea kuporomoka kabisa kabisa. Hivi viumbe hivi vinakaa vinamdhukuru Allah, vinamsabih Allah. Mwenyezi Mungu anasema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, hakuna chochote isipokuwa kinakutikana kinaleta tasbih, kinamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini nyinyi wanadamu hamufahamu zile tasbih, hamufahamu vipi mlima unamdhukuru Allah, hamufahamu vipi paka wanamdhukuru Allah, hamufahamu vipi upepo unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wakati mwingine mlima umekaa unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala mpaka ile hofu inajaa kwenye mlima ule. Basi anasema Allah, lama yahbitu, unaona mlima unaporomoka poromoka, mawe yanavurugika vurugika, min khashiyatillah. Hivyo unapokwenda kulifanya kosa wewe, ikawa baadhi ya viumbe vinakuona wewe unamkera Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi, baadhi ya wanavyoni wanaitia udhaifu. Ndege hawa kila siku ya Ijumaa inapofika, kwa vile Mtume amesema kiyama kitasimama Ijumaa, na hawa ndege wakitizama duniani wanaona bado viumbe hawajajiandaa vile inavyostahiki. Hivi kiyama kikisimama na amali zenyewe ndo ziko hivi, wanaona bado. Basi hawa ndege hawa huwa wanamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi Rabbi la tuqimi saa, usikisimamishe leo kiyama, bado bado kabisa, hawa bado hawajajiandaa. Hofu ya Allah kwa viumbe ambavyo havimaasi Allah, vinapomuona mja ana maasi Allah subhanahu wa ta'ala, vinamsikitikia kwa kiasi gani. La tanzur ila sighari al-ma'siyah, usiangalie udogo wa kosa unalolifanya, kosa lolote lile litakalokuwa, usiangalie hichi tu, usiangalie hivyo, angalia unamkera nani. Sisi humu tunaogopa kuongeza wake. Kwa nini tunaogopa kuongeza wake sisi? Kwa nini? Kwa sababu tuna wake tunao majumbani, twawapenda, twaogopa watakasirika, wataleta vurugu hapa, hapatolalika ndani ya nyumba. Hatuthubutu kuongeza wake. Wanaume wa Mombasa tunaongoza kwa namba moja moja, tunaongoza. Tathmini tukifanya hapa Mombasa hapa, nani ana wake wawili wawili, angalau wawili, basi wa kuhesabu hivi katika majority, msikiti mzima unjaa, nani ana wake wawili? Huyo mwenye wake wawili pia anaogopa kunyosha kidole kwamba mie pengine kawa kisirisiri kamweka voi huko. Sasa anaogopa kunyosha kidole, habari si ikafika nyumbani. Ni tatizo, hofu zimetujaa. Jambo la halali, ibada kabisa, halali kabisa, thubutu. Na hivi sasa hivi hapa tuzungumza, pengine baada ya leo nitatumiwa message mimi na Ustadh Kea aniambie, Ustadh usizungumze tena mambo ya wake wawili, habari zimefika huko, umetuchanganya changanya. Hivi sasa hivi yaweza baadaye nikatuma Ustadh, mambo ya wake wawili acha kabisa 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 kabisa. Sauti inafika huko nje. Hii iko hivyo hapa Mombasa. Nimekuja hapa na wake zangu wawili, kila mmoja aniuliza, Ustadhi uko serious? Unafuatana nao hivi? Ni hawa hapa hawa wawili. Yani laonekana ni jambo kubwa la ajabu, haliwezekani. Jambo la halali tunaogopa kulifanya kwa sababu tu ya wale ambao tutawakera. Tunaona tutakuja kukosa amani si katika majumba yetu. Kitu cha halali, kwa sababu unajua kitamkera mke wangu, nitakosa amani nyumbani kwangu, hufanyi cha halali. Vipi cha haramu chenye kumkera Allah subhanahu wa ta'ala, wewe una ujasiri wa kukifanya? Cha halali chenye kumridhisha Allah jalla jalalu hatukifanyi kwa sababu tutawakera mabibi zetu majumbani. Vipi cha haramu Kinachomkera Allah jalla jalalu tuna ujasiri wa kukifanya. Maana yake hapo ndiyo ile wama qadarullah haqqa qadrihi, bado watu hawajamheshimu Mwenyezi Mungu ile haki ya kumheshimu kwake. Al-Fudail ibn Iyadh rahimahullahu ta'ala anasema biqadri ma yasghuru dhanbu indaka ya'dhumu inda Allah. Fahamu vizuri, kwa kile kiwango ambacho lile kosa, ile dhambi kwako wewe unaiona ndogo, hivyo ndo mbele ya Mwenyezi Mungu inakuwa kubwa. Mwenyezi Mungu anakasirika kwa dhambi ndogo ambayo mtu anaifanya hajali na anaifanya anadumu nayo, na wakati mwingine anaidhihirisha mbele za watu. Hivyo unavyoiona wewe ndogo, hivyo ndivyo mbele ya Mwenyezi Mungu kubwa. Mtu anapofanya bila kujali kheri, mtu anafanya huku ana wasiwasi wasiwasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda nafsi ambayo inamkera lakini inajilaumu. La uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsi lawama. Mwenyezi Mungu asema naapa kuiapia nafsi yenye kujilaumu laumu. Inafanya dhambi lakini inatetemeka, inajuta, dawa nimemkera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo hiyo bado ipo katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, anaipenda kwa sababu inajua kwamba inamkera Allah kulikoni nafsi ambayo inamkera Mungu kwa kijambo ukiona kidogo hivi, lakini kwa ujasiri mtu anafanya, na wakati mwingine anadhihirisha mbele za watu. Huyo anapita na sigara yake mkononi, anatembea nayo mbele za watu, basi ukavute kisirisiri kule mbele za watu anafanya. Basi madhambi ya mbele za watu huwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni makubwa mno kuliko ile madhambi yanayofanywa kisirisiri kwa mtu akajifungia peke yake huko. Wa biqadri ma ya'dhumu indaka yasghur inda Allah, na kwa kiwango ambacho dhambi kwako wewe utaiona ni kubwa, inakutetemesha, hivyo ndivyo mbele ya Allah inaonekana ni ndogo, wepesi Allah kuisamehe dhambi hiyo. Kwa kiasi ambacho wewe watetemekea dhambi, waiogopa dhambi, mbele ya Mwenyezi Mungu hiyo ishakuwa ni ndogo, haraka haraka kuna asilimia za kusamehewa wewe. Kwa hivyo taabu inakuja pale ambapo sisi hatujajiandaa, kiyama kishakaribia. Iqtaraba linnasi hisabuhum, Allah anasema ishakaribia kwa watu hisabu, kiyama kishakaribia, kishafika. Wa hum fi ghaflatin mu'ridun, wao wapo katika maghafiliko mkubwa, wamepuuza kabisa kwamba kiyama kipo mbele ya macho yao, wakati wote kinakukuta. Mghafiliko huu ukatufanya sisi tunaingia katika madhambi, hatujajiandaa tena, hatujali makubwa na madogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal abda idha akhtaa khati'atan, haya madhambi tunayoyadharau tukayaona ni madogo madogo, halafu tunapuuza, hatujali kwamba saa ya kiyama iko mbele yetu na inakuja. Anasema mja anapotenda dhambi, innal abda idha adhnaba au idha akhtaa khati'atan, anapokosea kosa lolote ile, nukitat fi qalbihi nuktatun sauda, inawekwa nukta katika moyo wake, nukta nyeusi. Kakosea, nukta nyeusi imewekwa. Kakosea, kidoto, kidoto cheusi. Fa idha huwa nazaa wastaghfara, ikiwa yeye ataondoka katika dhambi ile na akamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, wataba na akatubia, suqila qalbuhu, ule moyo wake unasafishwa, inatolewa ile nukta ile. Akitubia inaondoshwa ile nukta nyeusi ambayo imewekwa katika moyo wake. Wa inaada, na ikiwa mtu atarudia katika madhambi, zida fiha hatta ta'lu qalbahu, yale madoto madoto yanazidishwa mpaka yanaufunika moyo wote. Hivi vidhambi vidogo vidogo ambavyo leo twaviona ni vidogo, vya kutizama tizama wanawake barabarani, vya kusikiliza sikiliza mambo ya haramu, sijui mtu kasengenya hajali hivi hivi hivi, mtu anaona mambo moja baada ya moja. Leo umetenda kidoto, kesho umetenda kidoto. Mtume anasema hatta ta'lu wa qalba, mpaka lile baka jeusi linaufunika moyo wote. Wa huwa ranu alladhi, na hilo baka jeusi linalofunika moyo ndiyo linaitwa arran, ile ran ambayo dhakara Allahu tabaraka wa taala aliposema kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Mwenyezi Mungu anasema imekwenda kuzunguka mioyo yao yale matendo wanayoyatenda. Bimaana tendo unalitenda wewe linasababisha baka kubwa, Tabaka kubwa katika moyo wako mpaka moyo wote unafunikwa kwa matendo unayoyatenda mwenyewe. Sasa wakati huo sasa ishakuwa moyo umefunikwa wote, hapo ndo mtu hasikii tena. Hapo kila akiambiwa hasikii, hata aone miujiza gani haogopi, kwa sababu moyo unafikia wakati umekwisha funikwa na tabaka. Ikaletwa Ramadhani kama hivi, watu watubie sana, mioyo isafike jamaa, mioyo isafishe. Tuna madhambi ya mwaka mzima sisi nyuma huko, hatuwezi kujua hii mioyo ishakuwa na mibaka kiasi gani, pengine ishafunikwa yote. Basi tumeingia katika pahala kama hapa, ni pahala sasa pa kusafisha, pa kupiga repair moyo. Haya madhambi madogo madogo ambayo tunayadharau, athari yake ndiyo kama hii. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, iyyakum, tahadharini sana na madhambi madogo madogo ambayo watu wanayadharau. Tahadharini sana na madhambi madogo madogo ambayo yanadharauliwa mbele za watu. Fa innahunna yajtami'na 'ala ar-rajul, hivyo vijidhambi vidogo vidogo vinajikusanya kwa mtu. Leo kafanya, kesho kafanya, vinajikusanya hata yuhliknahu, mpaka hivyo vidhambi vinamwangamiza mtu. Leo kesho, leo kesho, mpaka vitamwangamiza mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Karajulin, ni sawa sawa na mtu mmoja, kana bi ardhi falatin, alikuwa katika ardhi ya jangwa. Mtume anapiga mfano, mtu amekwenda jangwani huko. Fahadhara sani'u alqaumi faja'ala ar-rajulu yaji'u bil'audi war-rajulu yaji'u bil'ud, faja'a ar-rajulu yaji'u bil'ud war-rajulu yaji'u bil'ud hatta jama'u min dhalika sawadan. Wakifika katika jangwa lile, akaja mtu mmoja na kijiti kimoja, mwingine akaja na kijiti kimoja. Hawa watu wako jangwani huko, kwenye majangwa hakuna taa, hakuna nini. Sasa wanataka kuwasha moto, wana vyakula vyao wanataka kupika, pengine wana mbuzi wanataka kumchinja pale wamchome. Watafanyeje? Watapata wapi moto? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, akaja mtu mmoja na kijiti kimoja, na mwingine akaja na kijiti, mwingine akaja na kijiti, mpaka wakakusanya rundo kubwa la kuni. Chanzo ni kijiti kimoja kimoja. Waajjaju nara, wakawasha moto mkubwa. Faandaju ma fiha, wakaweza kupika mpaka wakawivisha vile vinyama vyao kwa kupitia moto huu ambao chanzo chake ni kuni moja moja, vijiti vimoja vimoja. Hivi ndivyo Mtume swalla salam anapiga mfano wa hivi vijizambi ambavyo sisi tunavidharau dharau, dhambi ndogo ndogo hizi tunazozitenda. Sasa swali la msingi ni kuwa vipi sisi tutaepukana na mazingira ya kuingia katika madhambi madogo madogo ambayo watu wanayadharau, kisha still tukawa na mghafiliko tusitubie. Siku zinakwenda hatutubii. Kuna sababu, na hii sababu ndiyo ambayo tunamalizia mazungumzo yetu. Sababu ya msingi, watu wasikize vizuri, sababu ya msingi sana. Miongoni mwa sababu zinazopelekea watu kuingia katika madhambi yakafika kuangamiza kama hivi mbele ya Allah jalla jalaluhu ni kuto kuchunga mtu anafuatana na squad gani, ni kito kuangalia yeye rafiki zake anaofuatana nao ni nani. Kuna baadhi ya marafiki hawatokupeleka kwenye mambo ya haramu moja kwa moja, lakini watakuweka barazani wakupotezee muda kwa stories zisizokuwa na kichwa na miguu. Na wakati huo stories zisizokuwa na kichwa na miguu zinakuwa hazina mipaka. Leo mtamjadili huyu, kesho mmemjadili yule, kesho mmemjadili yule, mmemjadili yule, mmemjadili yule. Muda unapotea baada ya watu kukaa kufanya adhkar Ramadhani, kusoma Qur'an. Bora usinzie hali ya kuwa umekamata msahafu mkononi hivi kuliko kusinzia na kupigwa na machofu hali ya kuwa uko barazani unazungumza na watu mazungumzo ambayo hayana faida yoyote. Wamo watu wa barabarani humo. Tafuta watu ambao watakwambia hebu twende msikitini tukasome Qur'an. Tafuta watu ambao mtakuwa mnaulizana, ushasoma juzuu ngapi Ramadhani hii? Leo ni Ramadhani ya 13 au Ramadhani ya 14. Wewe ushasoma juzuu ngapi wewe? Hawa ndio watu ambao wakusuhubiana nao. Usisubiane na watu ambao ima watakutoa katika taa, watakuzuia wewe usifanye ibada, hawajakupeleka katika haram, lakini washakuzuia usiende katika ibada kwa sababu ya miji story story mnayozungumza pale. Mpaka magharibi imefika, haya twendeni tukafuturuni. Au wakati mwingine wanaweza wakakutoa katika ibada wakakupeleka katika madhambi. Anaweza mtu akawa ni mtu mzuri asiyeshiriki haram, kwa sababu ya marafiki waovu, kwa sababu ya kampani mbovu, akatoka mtu katika mstari wa kheri, sasa akaonekana ni katika watu waovu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha, isubirishe nafsi yako pamoja na watu ambao wanakaa kitako kumuomba Mola wao asubuhi na jioni, wanatafuta radhi za Mola wao. Isubirishe nafsi yako kwa watu hao. Wala ta'du ainaka anhum, usiondoshe macho yako kwa watu hao. Usione kwamba hawa watu duni, hawana fikra zozote za kunipa mimi za kupanua biashara, hawana fikra zozote za kunipa mimi za kadha kadha kadha. Hawa watu gani bwana? Usiondoshe jicho lako kwa watu hawa. Hawa ndio marafiki hawa. Usiondoshe macho yako kwao. Turidu zinatal hayati dunia, eti kwa sababu ukawa unataka mapambo ya kidunia, maisha ya kidunia. Wala tuti', wala usije ukamtii man aghfalna qalbahu an dhikrina, yule ambaye tumeughafilisha moyo wake, moyo ukawa umesahau kabisa kufanya dhikri ya kumtaja Allah. Si rafiki huyo. Akija rafiki kama huyo akakutoa msikitini akakupeleka pahala hakuna dhikr, kalla la tuti'uhu wasjud waqtarib, usimtii rafiki huyo. Wallahi, katika sababu kubwa zitakazowaangamiza watu na kuwaliza watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni marafiki. Tena marafiki wenyewe sio marafiki wa kawaida, ni marafiki vipenzi. Al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin. Marafiki wa ndani vipenzi, siku hiyo ya kiyama watakuwa na uadui mkubwa. Watu wananyoshana vidole, ni wewe, hii ni wewe. Sasa hivi duniani huioni, lakini itakuja kufika siku wataqatta'at bihimul asbab, zitakatika sababu za kupendana. Ni wewe, mtu atamwambia ni wewe, na huyo anamwambia sio mimi, ni wewe. Yote hayo sasa hivi hatutoyaona, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kutokezea. Marafiki, companies ambazo zinatupotezea wakati au zinatupeleka katika maasi. Mwenyezi Mungu anamwambia usimtii mtu ambaye ushaona huyu hana muda kabisa habari za kusoma Qur'ani, kufanya dhikri, mambo ya khairati, huyu hayumo kabisa, huyu si rafiki huyu. Man aghfalna qalbahu an dhikrina, moyo umeghafilika na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaba'a hawahu, yeye ni mwenye kufuata matamanio ya nafsi yake tu. Wakana amruhu furutwa, mambo yake ni ovyo, hayana mipaka katika sheria. Mtume anaambiwa usimtii huyo. Kadhalika Allah jalla jalaluhu anasema wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum, musiwe kama watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala, watu ambao walimpuuza Allah subhanahu wa ta'ala, faansahum anfusahum, Mwenyezi Mungu akazipuuza nafsi zao au akazizidishia kumsahau Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ulaika humul fasiqun, hao ni watu waovu sana. Marafiki ambao hawako katika njia ya dini, hawa ni marafiki ambao watakufanya wewe unashiriki nao katika madhambi, lakini mnacheka pale, hamjali kwamba hili mlilofanya ni kosa. Mumekaa mnamsema mtu hamjali. Mumekaa anapita mwanamke pale, pengine mtu mmoja tu khabithi ndio akaanzisha story, watu wote hawana habari na kumtazama mwanamke aliyepita uchi. Mmoja khabithi katika kikao kile akatamka maneno pale, angalia chuma hicho, watu wote wakageuza macho kwenye chuma. Si kwamba watu walikuwa hawajaona, walikuwa wameona, lakini wakainamisha macho yao chini. Lakini mmoja akasema angalia chuma cha Kizaramo hicho, angalia chuma cha Kidigo hicho. Watu wakaanza pale. Hapo ndo watu wakaanza kukijadili, lo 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 lo, si Mdigo huyu, ni Mbarawa huyu. Ah, Wabarawa gani wale bwana? Haya, story hizo zimeanza vipi hizo? Zimeanza na mtu mmoja alianzisha ukhabithi huo. Ndio watu wakaanza kujadili pa, unajua na kama hawa bwana, stories zikaenda pale, mara watu wakaanza kucheka cheka naye mwanamke yule, uzinifu umeanzia hapo. La yastawi ashabu nari wa ashab aljanna, hawawezi kuwa sawa watu wa peponi na watu wa motoni. Mwenyezi Mungu ndo anasema hivi, kama wataka marafiki tafuta watu ambao wako katika mrengo wa pepo. Usitafute marafiki ambao unaona wazi kabisa hawa kwenda peponi au kufika peponi, hawa wataingia peponi kwa magumashi magumashi. Hivi ibada ziko mbali na wao, watu wanasali tarawehe wamekaa pale, hawa si marafiki hawa, hawa si marafiki hawa. Watakuja kukufanya iko siku uje utafune kidole mbele ya Mwenyezi Mungu kwa majuto, majuto ambayo ni mjukuu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi, siku atakapotafuna kidole yule aliyedhulumu nafsi yake. Kutafuna kidole maana yake nini? Kutafuna kidole maana yake ni alama ya majuto, kwamba mtu kashafanya juhudi zake, we inakuja kufika pahala dakika zimebakia za mwisho, anakuja kugundua kwamba juhudi zake zote zimeangukia patupu. Hapo ndo ana muda ushakwisha, hawezi tena kurudi nyuma kupatiliza, anatafuna kidole, najuta, kumbe ilikuwa sivyo. Isije ikafika muda huo ndugu yangu Muislamu yakatukuta. Allah tuhifadhie. Allah anasema wa yauma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi, siku atakapotafuna kidole mtu aliyedhulumu nafsi yake, atafuna mkono wake. Yaqulu, halafu anasema ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya laiti mimi ningelijifanyia njia pamoja na mtume, nikashikamana na njia ya sawa ya wale waliofuatana na mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya laitani, ya laiti mimi lam attakhidh fulanan khalila, nisingelimfanya fulani. Wallahi mtu atamtaja kwa majina yule rafiki aliyekuwa akiona raha kukaa naye, aliyekuwa anampotezea muda, hawasomi Qur'ani, hawafanyi dhikri ndani ya mwezi wa Ramadhani, au rafiki ambaye wanakaa naye wanamaasi Mwenyezi Mungu pamoja. Marafiki ni sababu kubwa ya watu kwenda motoni mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marafiki, ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, ya laiti mimi nisingelimfanya fulani kuwa rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, amenipoteza mimi akanifanya nisimtaje Mwenyezi Mungu, nisimkumbuke Mwenyezi Mungu baada ya ukumbusho kunijia. Tuliambiwa sana wallahi, Ramadhani hivyo, Ramadhani hivyo. Basi rafiki kamfanya rafiki yake mpaka asiwe mwenye ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani, akamfanya rafiki yake mpaka awe ni mwenye kumaasi Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani, atakuja kumtaja kwa majina mbele ya Mwenyezi Mungu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Na shetani amekuwa ni mwenye kumwacha mkono pahala pabaya sana mwanadamu wakati kama huo. Hayo ni majuto mjukuu, hayana faida yote. Ndugu zangu wa Kiislamu, haya ni mengi ambayo hatuyamalizi kwa kikao kimoja au vikao viwili au vikao vitatu. Almuhim ni kuzingatia yale ambayo tumeyasikia na tuwe tayari kuyafanyia kazi. Tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, katika wale ambao wanayasikiliza maneno na kuyafanyia kazi yaliyokuwa mazuri. Tunaamrizana kila wakati ya kwamba mwezi wa Ramadhani umeletwa kuwa ni chuo maalumu cha kutufundisha vipi tutakuwa wema, vipi tutakuwa ni wenye kuzizoea ibada, funga, swala za usiku, ukarimu, kutoa sadaka, kusoma Qur'ani sana. Hii Ramadhani imeletwa hii, hivi tulivyo ndani ya Ramadhani ndivyo tunavyotakiwa kuishi maisha yetu. Ile kwamba wewe ndani ya Ramadhani msahafu, ndivyo unavyotakiwa hivi. Hivyo hivyo. Kwa hiyo Ramadhani imeletwa ndugu zangu wa Kiislamu iwe ni hivyo. Isije ikatoka Ramadhani halafu ikawa sisi certificate zetu hazionyeshi kwamba tumepasi, tumefaulu. Zikitizamwa hazina grade za kuridhisha kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuwa tumekula hasara, tena katika hasara ambayo hatutatafuta kumlaumu, ni sisi wenyewe nafsi zetu, kwa sababu fursa tumepewa, tuko wazima wa afya, tunaweza kufunga, tunaweza kusimama, halafu baadaye imalizike Ramadhani bado daraja zetu hazijanyanyuka mbele ya Allah. Hum darajatun inda Allah. Huko usifikirie kwamba sote sisi hapa toto haya watu wa peponi ndio grupu moja. Kuna daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutatofautiana. Wengine watakuwa daraja dogo, wengine watakuwa daraja kubwa, wengine watakuwa ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada, Allahumma ja'alna minhum, madaraja makubwa, wengine watakuwa katika madaraja madogo madogo. Hum darajatun inda Allah. Daraja hizi tunazipata vipi? Daraja hizi tunazipata vipi? Bima amilu, ni kwa sababu ya yale matendo ambayo watu wameyatenda hapa hapa duniani. Ramadhani hii ndiyo pahala pa kujipinda, pa kushindana. Zikihukumiwa daraja ile siku, usiku wa Lailatul Qadri ule, zikihukumiwa daraja kwamba wewe umevuka, ume-upgrade kutoka hapa kwenda hapa, basi umefaulu. Ikija ikitokezea umekufa kati na kati ya mwaka ujao, lakini ndani ya Lailatul Qadri imekwisha hukumiwa hukumu yako, wewe ni katika watu fulani, ni kheri kubwa.
Lakini mpaka itamalizika Lailatul Qadri itakwisha, wewe hujapandishwa daraja wala hujasamehewa madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, atakuwa mazingira ni mazito. Tumombe Allah tabaraka wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.